Akizungumza baada ya kutembelea mashamba ya wakulima wa pamba wilaya ya Igunga, Tizeba ameagiza wataalamu hao wapelekwe katika vijiji, kata, wilaya za mikoa ya Mwanza, Tabora, Shinyanga na Geita. Sanjari na hilo, Waziri Tizeba alipata kusikiliza changamoto zinazowakuta maafisa kilimo katika utendaji wao, huku nyingi za changamoto hizo zikisababishwa na baadhi ya watendaji wa halmashauri wanaogeuza matumizi yaliyokusudiwa, kama anavyosimulia afisa kilimo wa wilaya ya Igunga, Erasto Konga.
Ina tatizo kubwa moja, ni kuwezeshwa kufika sehemu kama hizi.
Mafuta, hamna hela ya mafuta Igunga.
Hata kama ninayo niliweka, lakini mafuta yale nimeyanunua.
Wewe hukuweka kwenye budget?
Kwa mfano mzuri tu, nimenunua lita 1000. Nimewagawia huyu bwana, naweza kasema nimewagawia wote wenye pikipiki lita 10 10 ichi.
10 anafanya miezi mingapi?
10 ya kwamba arudi tena kuja kuchukua kwa ajili ya raundi nyingine. Fine enough that mafuta is not seen at all.
Wameiba au wamefanyia bodaboda
Yamekwisha tumika kwa namna nyingine yoyote ile. Sio huyu pale halmashauri kwangu, ofisini kwangu pale, sio kwamba yametumika kwa kazi zingine za halmashauri bila mimi idhini yangu.
ofisini pale, mafuta yameibiwa bila wewe idhini yako,
I can give you the issue voucher which I have signed. Nimesign sio zaidi ya mafuta lita 300.
halafu saa hizi yamekwisha.
Yamekwisha. I don't know where
Dedi amechukua mafuta ya pamba ametumia kwenda safari Dodoma.
I don't know.
Ndiyo.
Yaani ugavi ndiye ataniambia nani ameyatumia, lakini mimi nasema yametumika, Mheshimiwa Waziri.
Baada ya kusikiliza kilio cha afisa wa kilimo wilaya hiyo, Waziri Tizeba anatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa wa Tabora endapo itathibitika kwamba mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Igunga amekiuka matumizi ya mafuta hayo.
Sasa mimi hapa nitabeba mzigo mkubwa sana.
Mkuu wa mkoa kesho ajieleze huyo Dedi kwa nini mafuta ya pamba amepeleka kwenye matumizi mengine. Hao extension officers wake hawawezi kuja huku mashambani kufanya hii kazi ya kusimamia wananchi.
La pili, Mheshimiwa Waziri, halmashauri yangu
Kuna Dedi mmoja kule Butiama amepoteza kazi kwa staili hiyo, na huyu wa hapa, haki ya Mungu, ikithibitika na yeye anza naye huko huko
halmashauri ya kwangu nilikuta, kwa sababu nimehama kutoka halmashauri ya wilaya ya Urambo, nimekuta kuna gari la kilimo la PIDP. That is a typical car for extension services.
services
Lakini limechukuliwa limepelekwa mji mdogo. Sasa mimi unaweza kuona pale halmashauri mpaka niombe gari niweze kuja huko vijijini ni saa 8, saa 9.
ndio ufike mashambani.
I'm using my own motorcycle. Na huu mwezi wote uliopita nilikuwa Dar es Salaam kwa ajili ya kutibiwa na umwa mkono because of using the motorcycle.
Agrey Mwandi ni mkuu wa mkoa wa Tabora. Je, amepokeaje agizo la Waziri Dr. Tizeba mwenye dhamana ya Wizara ya Kilimo?
Mimi nikishapokea jambo kama lile, kama zimetoka miti, la kwanza ninapotoka hapa nikienda pale Igunga mjini, cha kwanza nikupata ripoti nijue hizi lita 1,000 zilitumika kuja kufanya kazi ya pamba au zimekwenda kufanya kazi nyingine. Hicho ndicho nilichokitafuta, kwa sababu yeye huyu anasema ni mtu mkubwa, ni mkuu wa idara ndiye anasema hivyo. Nataka kujua lita 1,000 zilitumika kwa ajili ya kuwaleta huku vijijini, kama waliletwa hapa kwa extension officers, kila mmoja alipata lita 15, lita 20. Nataka orodha yake, nataka majina yao, nataka kujua kila mtu alifanya kazi hiyo, ili mimi sasa nithibitishe hicho kilichosemwa.
Na vipi kama ikithibitika kuwa kuna mchezo ndani yake?
Wote nitawasimamisha kazi, wote, wala sina haja, wala simconsult mtu yote, nasimamisha wote basi.
Kwa mujibu wa mkurugenzi mkuu bodi ya pamba nchini Marco Mtunga, makadirio ya mavuno ya zao hilo msimu huu ni kilogramu 600 milioni kutoka kwenye zaidi ya ekari milioni 3 zilizolimwa. Nikiripoti kutoka wilayani Igunga, ni mimi Albert GSengo wa GSengo TV.